Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Bible Study na Bishop Kaganga kutoka Zanzibar. Leo somo ambalo tutakwenda kulizungumza ni kuridhika na mafanikio madogo ni adui wa maono makubwa. Ni kichwa kirefu kidogo, lakini kadri tutakavyoendelea utaona logic yake nini au maana yake ni nini. Kuridhika au kuridhishwa na mafanikio madogo ni adui wa maono makubwa au ndoto kubwa. Pale unaporidhika kwa sababu umefanikiwa kwa kiasi fulani na ukaona ni sawa, kumbe kuna fursa na ungeweza kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo mafanikio yale madogo badala ya kuwa baraka yanakuwa adui wa kukufanya wewe usipate mafanikio makubwa ambayo pengine ungeweza kuyapata kama ungeelewa ya kwamba bado unayo fursa ya kufanya vizuri zaidi. Na tutakwenda kujifunza kutoka kwa mtumishi wa Mungu kwenye Agano la Kale ambaye anaitwa Nehemia mtu wa Mungu. Na usisahau ya kwamba masomo haya yanapatikana kwenye kitabu cha Hesabu ya Mafanikio Mtazamo wa Kibiblia, ambacho unaweza kuwasiliana na mimi nikakusaidia kujua namna ambavyo unaweza kukipata kitabu hiki kwa bei nafuu sana. Nehemia sura ya 6 mstari wa 15 na 16, naomba tusome hapo. Nehemia 6 mstari wa 15 na 16, Biblia inasema basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi Eluli katika muda wa siku 52. Ikawa adui zetu wote waliposikia, ndipo makafiri wote waliotuzunguka wakaogopa, nao wakakata tamaa sana machoni pao wenyewe, maana waliitambua kazi iliyotendwa na Mungu wetu. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na kwa ajili ya upendo wako sana. Wakati tunapokwenda kujifunza maneno yako, Roho Mtakatifu tusaidie tuweze kuyaelewa, kuyaamini na hatimaye kuyatendea kazi ili yalete mabadiliko yanayokusudia kwenye maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Sasa tunapokuwa na Bible study, ninaomba ujiandae, tutasoma maandiko mengi kwa sababu ukweli ndio maana ya Bible study, kujifunza Biblia. Tunataka tuichimbue Biblia na tuelewe mambo ya msingi ambayo Mungu ameyaweka humo kwa ajili yetu. Kama utafuatilia kipindi kilichopita, tulijifunza kutoka kwa Mtume Paulo, na kiini cha somo kilikuwa usidhani umechelewa kuweka malengo. Kuna watu wanapoangalia umri wao, wanapoangalia elimu yao, eneo wanaloishi, wanafikia mahali pa kuhitimisha ya kwamba mimi nimeshachelewa, acha tu niishi maisha haya ambayo nina yaishi. Tuliona kupitia Mtume Paulo kwamba yeye alichelewa katika maeneo makubwa matatu. Jambo la kwanza, alichelewa kuokoka. Alichelewa kuokoka kwa sababu wakati Yesu anakuja na anafanya huduma duniani, Paulo alikuwepo, lakini hakukubaliana na mafundisho ya Yesu Kristo. Kwa hiyo akachelewa kuokoka. Na ninafahamu kuna watu tumeokoka kwa kuchelewa, tupo. Lakini si tu hivyo, kwa sababu alichelewa kuokoka, pia akachelewa kuitwa kuwa mtume. Akachelewa kuitwa kuwa mtume. Ilichukua takriban zaidi ya miaka 20 hata baada ya Yesu Kristo kuondoka, alipookoka ndipo akaanza kumtumikia Mungu. Kwa hiyo unaona alichelewa kuokoka, lakini pia akachelewa kuitwa kuwa mtume. Na jambo la tatu, kwa hiyo akachelewa kuanza huduma. Unaona kuna wakati ukichelewa jambo moja linasababisha na la pili kuchelewa, linasababisha na la tatu kuchelewa. Ukichelewa kuoa utachelewa kupata watoto, na kwa hiyo utachelewa hata kuwasomesha hao watoto. Inafikia mahali unastaafu kazi, mtoto wako ndio yuko darasa la 5. Unaona hiyo challenge. Kwa hiyo hiyo tunaita madhara ya kuchelewa. Lakini bado ukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Kuchelewa kusikuvunje moyo kwamba elimu yangu najua ni ndogo, nilichelewa, sikuwahi kusoma, nilichelewa kwenda mjini na kadhalika na kadhalika. Hiyo isikuvunje moyo. Mimi huwa nasema ukisha kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lolote linawezekana, kwa sababu tunapata maarifa. Maana kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, or the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Kwa hiyo unapookoka unapata elimu, unapata ufahamu wa kimungu ambao unaweza kukusaidia pia katika maisha ya kawaida. Tatizo letu sisi watu wa Mungu, sasa tuliookoka, watu wanatuita walokole, tuliookoka, tunashindwaga kubadilisha elimu ambayo Mungu ametupa tukaiweka into practical na baadaye ikatusaidia hata katika maisha yetu ya kawaida. Ni kwa sababu wakati mwingine tuna retire haraka sana duniani, yani tunaokoka tu tunaanza kuretire ya kwamba sasa sisi tunaenda mbinguni, kwa hiyo mambo ya duniani basi. Kwa hiyo unaona hii nayo ni challenge sana. Na wakati ambapo pengine unaokoka na miaka 20 na utaendelea kuwepo pengine kwa umri wa miaka 80, maana kuna miaka 60 utaendelea kuwepo hapo. Na hata baada ya kuondoka utawaacha watu hapa, utaacha mke pengine watoto au mume watoto na kadhalika na kadhalika, family you see. Kwa hiyo tunapookoka tu focus kwenda mbinguni, lakini Biblia haisemi ya kwamba tuache kufikiri juu ya nini tufanye, tuishije na vitu gani tuvikamilishe. Sasa leo nataka tuone sababu nyingine inayoweza kutuzuia tusiweke malengo. Ikiwa tukiwa na hilo jambo litasababisha tusiweke malengo, sababu kama tulivyosema kwenye vipindi vya nyuma ya kwamba kufanikiwa bila malengo ni ngumu sana. Kila unayemwona amefanikiwa, nitaka nikwambie kwamba aliweka malengo, akaweka na mikakati na akawa na nidhamu ya kutekeleza hiyo mikakati yake na akafikia hapo alipo. Kwa hiyo sababu nyingine ya kutokuweka malengo ni pale mtu anaporidhika na mafanikio madogo anaridhika na mafanikio madogo, na kwa hiyo kuna athiri yeye kuweka malengo makubwa. Unaona, ina athiri kumfanya huyu mtu asiweke malengo makubwa. Kwa namna nyingine tunaweza kusema pia ni kuridhika na maono madogo katika maisha kunakotokana na kutokujua sisi hasa ni akina nani. Naomba nirudie, this is so powerful. Ni pale ambapo mtu unaridhika na maono madogo madogo kwa sababu hujui wewe ni nani. Yaani ni sawasawa na mtu ambaye anaendesha Range Rover, yuko barabarani, halafu linakuja trekta linamuovertake. Maana yake ni nini? Kwamba huyu dereva wa Range Rover hajui hiyo mashine aliyonayo ni mashine ya namna gani. Yaani haelewi the power of Range Rover, haelewi nguvu iliyo ndani yake. Kwa hiyo tusipojua sisi ni akina nani na ndani yetu tuna nini, unaweza kujikuta ya kwamba tutaishi chini ya viwango. Wako watumishi wa Mungu leo, wako Wakristo wengi leo, hatuna malengo makubwa kwa sababu hatujui kuwa sisi ni nani machoni pa Mungu. Tumeumbiwa nini? Ile power in us iliyo ndani yetu, injini gani ambayo Mungu ameweka ndani yetu, yani ubongo ambao Mungu ameweka kwenye kichwa chetu, yani ukiutumia vizuri unaweza uka accomplish mambo mengi sana. Tupo ambao tunaishi na kufanya vitu na tumesimama kuota ndoto kubwa kwa sababu hiyo hiyo ya kutokujua sisi ni akina nani. Kwa hiyo leo nataka tujifunze kutoka kwa mtu wa Mungu Nehemia, ambaye ingawa hali yake ya sasa haikuwa mbaya sana, lakini alipojua kuwa yeye ni nani, akaweka malengo makubwa zaidi. Historia yake inaanza akiwa miongoni mwa Wayahudi uhamishoni Babeli. Wababeli wakaja wakaivamia Iraq, wakachukua watu wengi sana, na yeye akawa ni miongoni mwao. Akajikuta yuko uhamishoni, utumwani Babeli. Baadaye Babeli iliangushwa na Sham ambayo ni Iran ya sasa. Maana Babeli ni Iraq ya sasa, Sham ni Iran. Kwa hiyo unaona baadhi ya vitu ni historia. Iran na Iraq wamekuwa na vita za kihistoria tangu wakati wa Agano la Kale. Kwa hiyo Babeli ikaiangusha Sham. Nehemia akajikuta anahamishiwa kwenye ufalme, yani alikuwa mtumwa kwenye ufalme wa Babeli na sasa ni mtumwa kwenye ufalme wa Sham, na akajikuta amepelekwa Shushani ngomeni. Shushani ngomeni kwa sasa tungesema ikulu. Akajikuta yuko ikulu ya Washamu. Sasa Nehemia mwenyewe ambaye ndiye msimulizi wa kitabu cha Nehemia, alikuwa ni Myahudi, kwa Myahudi kabisa wa kuzaliwa, lakini anasimulia story hii kwa sehemu kubwa akiwa Shushani ngomeni. Unaona sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hivi: habari za Nehemia mwana wa Hakalia, ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 nilipokuwapo Shushani ngomeni. Unajua mstari huu unatusaidia kujua kwamba anayesimulia hii hadithi ni yeye mwenyewe Nehemia, sio mtu mwingine anaandika kwa habari ya Nehemia. Anasema nilipokuwa mwaka huu mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 nilipokuwapo Shushani ngomeni. Sio alipokuwapo, hapana, nilipokuwapo mimi Nehemia. Anatoa stori yake mwenyewe, nilipokuwapo Shushani ngomeni, nilipokuwa kwenye ikulu ya Washami. Alikuwa anafanya nini ikulu? Ukisoma maandiko utaona kwamba alikuwa anafanya kazi, yuko ugenini, lakini alipata kazi ya heshima sana. Alikuwa ni mnyweshaji, mtu anayeshughulika na vinywaji vya mfalme, divai, nini anywe, pengine mvinyo, I don't know, lakini alikuwa anashughulikia vinywaji. Sasa naomba nisikilize, Nehemia angeweza kuridhika na hiyo hali. Kwa nini? Kwa sababu ingawa yuko utumwani, lakini si mtumwa pase, yuko ikulu. Na nimesoma hiki kitabu cha Nehemia sana tena na tena na tena, nagundua ya kwamba pia alikuwa na uhusiano mzuri sana na mfalme. Yaani mfalme alimpenda Nehemia. Unakumbuka siku ambapo alikwenda pale uso wake ukiwa umekunjamana, mfalme akamwangalia akamwambia, Nehemia, mbona naona kama huna amani? Unajua swali kama hili ukiona bosi anamuuliza mtu wake, maanake wana uhusiano mzuri, anamuelewa. Anasema naona hauko sawa sawa. Nehemia alijaribu kuficha ile hisia zake, lakini mfalme akamwangalia akasema, ninakujua Nehemia, hauko sawa sawa. Kwa nini? Eleza, una tatizo gani? Una shida gani? Kwa hiyo maana yake ni kwamba alikuwa anafanya kazi ikulu, alikuwa na uhusiano mzuri na mfalme. Kwa hiyo kwa lugha ya jumla tunasema maisha yalikuwa yanakwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua huwezi kufanya kazi ikulu na hasa unyweshaji kama huaminiwi. Maana yake ni kwamba kwa sasa tungesema huyu Nehemia alikuwa part of the usalama wa taifa wa Washami. Serious. Alikuwa ni sehemu, kwa sababu alikuwa ni mnyweshaji, ni yule ambaye anamiminia mfalme anywe. Kwa hiyo usalama wa mfalme ulikuwa mikononi mwake. Ulikuwa mikononi mwake. Kwa hiyo huwezi kwenda tu kumnywesha mfalme kama si mtu unayeaminika. Kwa hiyo kwa ufupi maisha yalikuwa yanakwenda, lakini Nehemia alijua kitu kimoja, ya kwamba ni kweli nafanya kazi ikulu, lakini ukweli mimi bado ni mtumwa. Serious, bado mimi ni mtumwa. Na hakuna jambo ambalo Myahudi alilichukia kama kuitwa mtumwa. Ndio maana tunasoma alipotembelewa na ndugu yake kutoka Yerusalemu, shauku yake ilikuwa kujua habari za kwao. Sio miongoni mwa wale watu ambao wakifika mahali fulani anasahau kwao, hapana. Sura ya kwanza mstari wa pili tunaambiwa Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia. Nehemia anashuhudia mwenyewe, akanijia yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Unaona, konsani yake ilikuwa sio maisha yake sana. Konsani yake ilikuwa, je, watu wengine wanaishije? Je, hali ya watu waliobakia kule utumwani ikoje? Sasa sikiliza majibu ya ndugu yake anavyomjulisha jinsi mambo yalivyokuwa kule. Mstari wa 3, wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wako katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Unapopata taarifa ya nyumbani Kwa hali ni mbaya, watu labda hawana chakula. Oh, mamako najua hata nguo karibu zinaishiwa, nyumba ya mama kipaa kimeanguka. Unafanyaje? What do you feel? Nafahamu watu wengine wangesema oh sorry, alafu wakaendelea na maisha yao. Na kwa hiyo Nehemia naye angeweza kusema hizi ni habari mbaya sana. Lakini tunaambiwa mstari wa 4 Nehemia anashuhudia asema, hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadhaa, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Ndivyo Nehemia alichokifanya. Aliposikia zile habari, labda aliangalia uwezo wake ya kwamba mimi mwenyewe ni mtumwa, ni kweli nafanya kazi kuu, lakini mimi ni mtumwa, nawezaje kufanya jambo lolote? Lakini yuko Mungu ambaye anaweza kufanya yale yasiyowezekana. Kwa hiyo akaketi, akalia, akaomboleza siku kadhaa wa kadhaa, akafunga na kuomba mbele za Mungu wa mbinguni. Sasa ukisoma mistari inayofuata inafurahisha sana sana. Inafurahisha kwa nini? Kwa sababu sikiliza maombi ya Nehemia jinsi alivyoomba. Mistari mingi kidogo, lakini naomba tuisome kwa sababu tuko kwenye Bible study. Tunadadavua neno la Mungu. Sikiliza sura ya kwanza mstari wa 5. Sikiliza maombi ya Nehemia. Nikasema na kusihi, e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Unaona, jambo la kwanza tunaona Nehemia anafahamu ukuu wa Mungu na anautaja ukuu wa Mungu. Wewe ni Mungu wa mbinguni mwenye kuogofya. Anataja uweza wa Mungu mwenye kutimiza agano lake na rehema zake. Si kwamba alikuwa anamkumbusha Mungu, hapana. Alikuwa anajimotivate yeye, alikuwa anainua imani yake ya kwamba huyu Mungu ninayemtegemea ni Mungu wa namna gani, ili asiumbe, kwa sababu Biblia inasema tukiomba na kuamini bila shaka Mungu anajibu. Naona, na unawezaje kuomba kwa kuamini bila shaka? Ni kwa kumwamini huyo unayemwomba. Jamani, amina watu wa Bwana. Ukisoma Waebrania sura ya 11 mstari sura ya kwanza mstari wa 11 inazungumzia habari ya imani. Imani ni kuwa na hakika, nafikiri 11:1, sorry. Imani ni kuwa na hakika juu ya mambo yatarajiwayo, ni bayana juu ya yale yasiyoonekana. Lakini mstari wa 6 inasema, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, maana mtu amwendeaye imempasa kuamini. Unaona ya kwamba kwanza yeye yupo, lakini mbili anaweza, unaona anaweza kuwapa majibu wale wamwombao. You see, unaona imani ni muhimu sana. Kwa hiyo Nehemia alipokuwa anasema, e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake, alikuwa na maana ya kwamba mimi ni Mungu, namwamini Mungu mwenye uweza. Mstari wa 6 anasema tega sikio lako. Baada ya kumsifu Mungu sasa anapeleka hitaji. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, naam mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Sikiliza, unaona Nehemia si tu anaomba, anawaombea watu wengine. Na hii ni jambo la msingi sana. Mungu sio tu anatutaka tuombe, lakini anataka pia tuwe waombezi. Na kuna tofauti kati ya mtu unapoomba na unapofanya maombezi. Unapoomba ni wewe na Mungu. It is me and God. Ni mimi na Mungu. Mungu nisaidie mimi. Mungu nibariki mimi. Mungu uniponye mimi. Lakini tunapofanya maombezi, unaona, tunapofanya maombezi au intercessory, tunamwombea mtu mwingine, inakuwa ni mimi, Mungu na mtu fulani. Unaona, Nehemia anasema Mungu tumetenda maovu, anajichanganya na yeye. Anasema na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako. Anakumbuka ahadi za Mungu. Mstari wa 9 anasema bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu. Unaona, na kuzishika amri zangu. Unaona, Mungu alimwahidi Musa ya kwamba mkikosea mkatubu. Ndio maana unaona mstari wa 8 anasema, na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema mkikosa. Mstari wa 9, na mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuza wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu. Mstari wa 10 unasema, basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono wako hodari. E Bwana, nakusihi litege sikio lako yasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Unajua maombi ya Nehemia yalikuwa ya baraka sana, lakini ngoja nikuambie kitu. Baada ya kuomba, Nehemia hakwenda kulala. Hapana. No, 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 no. Alikaa na kutafakari na kufikiri na kuamua afanye nini. Na ndio maana unasikia anapo katika sehemu yake ya mwisho mstari wa 11, mstari wa 11 sehemu ile ya mwisho anasema ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu. Yaani anataka kwenda kwa mfalme, anaomba rehema za Mungu. Anaomba Mungu akamuongoze. Unaona? Na alipoenda kwa mfalme, kama utasoma maandiko yanayo mistari inayofuata, ndicho kile nilichokisema. Mfalme alimwangalia Nehemia akamwona huko sawa sawa. Unaona? Nehemia akaona hii ni fursa, akasema, Bwana, hali ya nyumbani kwetu sio nzuri, ukuta umebomoka. Unaona, watu wako kwenye mashutumu na dhiki nyingi sana. Mfalme akampa ruhusa aende kuujenga ukuta wa Yerusalemu. Na tunaona baadaye Nehemia anakwenda anafanya ukaguzi wa mji, halafu anakusanya watu na kushare ndoto zake. Anawaambia ya kwamba jamani, Mungu amesema na mimi tufanye 1 2 3. Kuna mambo huwezi kuya accomplish peke yako bila kupata watu ambao wana ndoto sawa na wewe. Usitembee na watu ambao wana mipango na malengo tofauti na yako. Tembea na watu ambao wana ndoto zinazofanana. Kumbuka huku nyuma tulizungumza habari ya dream killers, watu ambao wanaweza wakaua ndoto zako. Ukitembea na watu ambao ndoto zako na zao ni tofauti, they will kill your dreams, wataua ndoto zako. Lakini ukitembea na watu ambao wana ndoto sawa na wewe, ninaamini kabisa ya kwamba Mungu atakusaidia na wewe ndoto yako kuweza kutimia. Kwa unaona, anakusanya watendakazi, anawaeleza ndoto yake, halafu akaanza kazi ya kujenga ukuta. Kusoma sura ya 2 mstari wa 11 anasema, basi nikafika Yerusalemu, nikakaa huko muda wa siku 3, kisha nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikumwambia mtu neno hili alilolitia Mungu wangu moyoni mwangu. Nakumbuka kuna siku niliwahi kusema, ukiwa na ndoto usiwaambie watu wengi sana, hapana. Share na watu wachache, na ndicho alichokifanya. Aliwaambia baadhi ya watu wachache. Unaona? Na anasema sikumwambia kila mtu neno hili alilolitia Mungu wangu moyoni mwangu nilitende kwa ajili ya Yerusalemu, wala hapakuwa na mnyama pamoja nami ila mnyama yule niliyempanda mwenyewe. Yaani hakuhitaji vishindo, akawa anatembea pole pole. Kuna siku tutazungumza juu ya kutembea wakati wa ukimya, wakati ambapo watu hawakujui, wakati ambapo uko mstari wa nyuma huko, wakati ambapo hakuna ambaye anakutambua. Hata ukienda kwenye vikao watu hawakujui, wanaanza kuzani hivi, yule ni nani? Yule ni nani? Hicho kipindi ni muhimu sana, kipindi cha ukimya ndicho kipindi ambacho watu wengi wana accomplish mambo mengi. Ndipo kipindi ambapo watu wanajenga business zao. Hiki ndicho kipindi ambacho watu wanawekeza. Hicho ndicho kipindi ambacho watu wanasoma. Unakuja kuibuka siku unamwona mtu ana graduate ni daktari. Lakini kulikuwa kuna kipindi cha ukimya.
Unaona, mstari wa 13 anasema nikatoka nje usiku kwa njia ya lango la bondeni, kimya kimya, nikashika njia iendayo kisima cha joka na lango la jaa, nikatazama kuta za Yerusalemu. Anakagua kazi zilizokuwa zimebomoka na malango yake yameteketezwa kwa moto. Huwezi kuwa na ndoto kubwa kama hujaona hali ambayo unapitia ina ubaya kiasi gani, kwamba maisha ulionayo sasa hayaridhiki kiasi gani, kwa sababu ukiridhika na hali ulionayo sasa huwezi kuwa na ndoto kubwa. Mstari wa 14, kisha nikaendelea mpaka lango la chemchemi. Unaona anaendelea. Kisha nikapanda usiku kando ya kijito. Mstari wa 15, nikautazama ukuta, kisha nikarudi nyuma nikaingia kwa lango la bondeni, nikarejea hivyo. Ukisoma mstari wa 15 na wa 16 unaeleza kwamba hata viongozi wale ambao walikuwa wa mji ule hawakujua, anawaita mashehe, leaders wa wakati ule, hawakujua nilikokwenda. Mstari wa 16, wala nilivyotenda, wala sijawaambia Wayahudi wala makuhani wala wakuu wala mashehe wala watu wengine waliokuwa wakiifanya kazi hiyo. Yaani unaona kuna wakati wa kumwambia kila mtu jambo lako na kuna wakati hupaswi kumwambia kila mtu jambo lako. Na kazi ikaanza. Hatuna muda wa kusoma maandiko yote, lakini unafahamu Tobia na Sanbalati wakainuka. Kwanza walianza kwa kujaribu kuwavunja moyo watenda kazi. Ushawahi kuanza jambo alafu mtu anakuja anasema, hii biashara hufiki mbali, watu wengi walifanya biashara wakashindwa. Unaona, utaweza wewe bwana? Ndicho walichokuwa wanakifanya kina Tobia na Sanbalati. Wakasema huu ukuta mnaojenga hata mbweha wakipita utabomoka. Unaona, unapokuwa na malengo yako na ndoto zako, wakati mwingine usisikilize sana kelele za nje, watu wanasemaje. Madhali una uhakika, wako watu ambao wanaweza kuja kwa nia nzuri ya kukushauri, wana experience ya biashara, wana experience ya kilimo, na wewe unataka kufanya kilimo. Unaweza ukaelewa moyo wa mtu mwema ambaye anakuja kukushauri, lakini moyo wa mtu ambaye anakuja kukuvunja moyo ni rahisi pia kujua. Kama ni mtu wa Mungu unajua, hapa mwenzangu ni Tobia na Sanballat, spirit ile ile inatenda kazi. Unaona? Kwa hiyo ndicho alichosema kusoma mstari wa sura ya 4 mstari wa 3. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Na nisikilize, hawa jamaa hawakuishia tu hapo. Walipoona kazi inaendelea, kwa sababu watenda kazi walifanikiwa kuwapuuza, hawakuzingatia maneno yao. Maneno ya kuvunja moyo yanapokuja wakati una uhakika na unalolifanya, yapuuze, usiyazingatie. Yatakuondoa kwenye reli, yatakuondoa kwenye mpango ambao uko nao, watakuondoa kwenye mkakati wao, kwa sababu kuna watu malengo yetu mengine ni ya miaka mingi. Kwa hiyo watu watakulaumu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, pengine malengo yako ni ya miaka 5. Umepanga mwenyewe miaka 5 baadaye uwe na kibanda chako au nyumba yako, vyumba viwili vitatu. Kwa hiyo unajinyima, unafanya biashara ndogo ndogo, unafanya lile, unafanya lile. Kipindi hicho watu wengi watajaribu kusema, wapuuze, usiwasikilize, focus kwenye lengo lako, focus kwenye ndoto yako. Waambie hivi ndani ya kimoyo moyo, tutajuana baada ya miaka 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajuana. Kwa hiyo hawa jamaa baadaye wakaanza vita. Ukisoma mstari wa 7 na wa 8, lakini ikawa Sanballat na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia kuwa kazi ya kutengeneza ukuta wa Yerusalemu inaendelea, kwamba kazi inaendelea na kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, wakaghadhibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wewe unafanikiwa katika lengo lako, Tobia na Sanballat hawafurahi. Na mstari wa 8, wakafanya shauri wote, wakazungumza, wakaweka mkakati kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko huko. Sasa licha haya yote yalitokea, tumesoma kwenye andiko la msingi, Nehemia ndoto yake ikatimia, akaujenga ukuta wa Yerusalemu kwa siku chache sana, akapaziba mahali palipo Bomoka. Ni maombi yangu ya kwamba ndoto zako zitimie. Mahali palipobomoka pakajengwe. Ndoa ambazo zina mashaka zikajengwe. Biashara zinazosukasuka zikajengwe. Mungu akakupe ndoto kubwa, malengo makubwa, maono makubwa. Ni kweli watu waliinuka, walimwinukia, lakini unajua siku ile ukuta ulipoisha ikawa ni historia. Hakuna jambo la furaha kama kutimiza ndoto yako. Nazungumza with experience, yani kama umeota jambo kubwa halafu umepita kwenye misukosuko, kwenye mapambano, watu wamejaribu kukuvunja moyo, wengine wamejaribu kukuwinda na mishale, halafu kwa neema ya Bwana ukafanikiwa kuitimiza ndoto yako. There is what I always say, ile sense of accomplishment, ile hali ya kujisikia kwamba I say na mimi ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ninaweza, ni mtu makini, ni mtu ambaye ninaweza nikaweka malengo yakatimia. Siku utakapoingia kwenye nyumba yako kwa mara ya kwanza utaniambia. Siku ambapo biashara yako utaifungua kwa mara ya kwanza utaniambia. Siku unaona unaanza kutengeneza fedha kutoka kwenye biashara yako. Siku ambapo utaanza kuvuna mazao kutoka kwenye shamba lako. Siku ambapo utaanza kuvuna samaki kutoka kwenye bwawa ambalo umelichimba wewe mwenyewe na ukaligharimia. Siku ambapo utakata ndizi kutoka kwenye shamba lako na unakwenda kuziuza. I'm telling you, unarudi nyumbani unasema mimi ni mtu makini, ninaweza nikapanga vitu na vikatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naamini Nehemia siku hiyo ilikuwa hivyo. Sasa tunajifunza nini kutoka kwa Nehemia ambaye ndoto yake ilitimia? Moja, umuhimu wa maombi, malengo na kuchukua hatua. Maombi, malengo na kuchukua hatua. Nafikiri sote tunakubaliana kuwa ukikosa malengo unapungukiwa na agenda za maombi. Unaombea nini kama huna ndoto za maisha yako ya kiroho na ya kimwili? Unaombea nini kama huna uchungu na ukuta wa Yerusalemu? Nini kitakufanya ukae uliyesikia? Nehemia anasema niliposikia ukuta umebomoka, akakaa, akalia, akaomboleza siku kadhaa kadhaa. Na baadaye tumeona maombi marefu ambayo tumeyasoma. Nehemia anamuomba, E Bwana, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye uweza, tujalie Bwana. Unaona lile jambo ambalo linausibu moyo wako linakupa agenda ya maombi. Unaombea nini kama una uchungu wa kudumaa kwa huduma yako? Yani kama umeridhika, kama unafika mahali unasema ya kwamba unajua bora kupeleka watu wawili mbinguni Bwana kuliko kuwa na watu 500. Na unaposema hivyo, si unasema hasa ukiwa umemaanisha, lakini umekata tamaa. Unasema kwa sababu umekata tamaa, wala hujamaanisha. Mbona yani unakuta mtu anasema hivyo, amejenga kanisa la watu 500, halafu anasema bora kupeleka watu watatu. Why did you build that big church? Kwa nini ulijenga hilo jengo kubwa? Kwa nini? Unaona? Kwa hiyo huwezi kuwa na agenda za maombi kama huna uchungu na hali mbaya ya maisha ulionayo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata hivyo maombi yani haisaidii tu kulia na kuomba kama usipochukua hatua. Unafikiria kuchukua hatua gani kutokana na hali ulionayo baada ya maombi? Ukuta ni kweli umebomoka, umemwomba Mungu, umelia na kuomboleza. What is your part? Wewe utakwenda kufanya nini? Unafikiria kuchukua hatua gani juu ya hilo jambo lililobomoka? Hiyo ndoa ambayo ina shake, biashara ambayo inadumaa. Nehemia ni kweli aliposikia habari ya kubomoka ukuta alilia. Tulisoma sura ile ya kwanza mstari wa 4. Niliposikia maneno hayo nikaketi nikalia nikaomboleza na kufunga siku kadhaa wa kadhaa na nikaomba mbele za Mungu. Lakini sura ya pili mstari wa 5 anasema nikamwambia mfalme, mfalme akiona vyema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu nipate kuujenga. Unaona? Kwa Kwa hiyo maombi peke yake hayatoshi kama usipodhamiria kuchukua hatua ya kujenga hapo mahali palipobomoka. Lakini jambo la pili tunajifunza kwa Nehemia, malengo huzaliwa kutoka kwa watu wanaoona mbali na kujijua kuwa wao ni akina nani. Nisikilize, katika hali ya kawaida Nehemia alikuwa hana shida serious kibinafsi. Ingawa alikuwa mtumwa, lakini hakuwa kibarua. He was working White House, Ikulu. Alikuwa anafanya kazi Ikulu, mnyweshaji wa mfalme, mwenye uhusiano mzuri na mfalme. Lakini Nehemia alijua ukweli huu ya kwamba mtumwa ni mtumwa tu, hata kama anafanya kazi iliyo nzuri sana. Unajua kuna watu wakiajiriwa unawashangaa, wanasahau ya kwamba kuna siku watatoka kwenye hiyo kazi. Wanasahau hicho kiwanda sio chao, hiyo hoteli sio yako, hilo duka unalouza sio lako. Sisemi unapofanya hapo ufanye kwa uzembe, hapana, fanya kwa uaminifu. Lakini kama usije ukasahau ya kwamba kuna siku mwenye hoteli anaweza kaamua kubadilisha biashara na wewe ukapoteza kazi. Lakini kuna siku unaweza ukaretire. What is your plan? Mpango wako ni nini? Kufanya kazi hapo maisha yako yote, au una mpango wa kujihakikishia kwamba kuna siku moja na wewe utajiajiri? Sasa usipojua ya kwamba wewe ni nani na Mungu ameweka nini ndani yako, ni rahisi sana kuridhika na kubakia kama mahali ulipo. Kwa hiyo malengo hayazaliwi kama huwezi kuona mbali na kujijua wewe ni nani. Siku moja mtoto tai alidondoka. Baada ya kudondoka akaokotwa na mama kuku, akalelewa na kuku, akaishi kama kuku, akachakura kama kuku, mpaka siku moja jogoo alipomwangalia huyu mtoto akagundua huyu sio kuku. Akamwita, akamwambia, unajua hivi wewe ni nani? Kwa sababu aliishi kama kuku, alilelewa na kuku, anakula kama kuku, anachakura kama kuku. Akasema mimi ni kuku. Jogoo akamtazama akamwambia, wewe sio, look here, wewe sio kuku, wewe ni ndege yule very strong, shujaa anayeruka mbali. Wewe ni tai. Tai hachakuri vichakani, hapana. Tai anaona mbali. Tai anaweza akakamata kutoka mbali sana, anaruka juu. He's so powerful. Na walipokuwa anasema hivyo, ghafla tai likapita, akamwambia, unamuona yule? Wewe ni tai. Kuanzia pale huyu tai aliyekuwa anafikiria yeye ni kuku akaanza kujiambia, mimi ni tai, mimi ni tai, mimi ni tai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Mimi ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikawa ni darasa la 7 lakini ninayo maarifa, maana chanzo cha maarifa ni kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni tai. Na alipokuwa anafanya hivyo akawa ana generate power. Pa, pa, ghafla akaanza kuruka juu. Nehemia aliona mbali ya kwamba, ngoja nikwambie, kama angebakia tu hapa ni mnyweshaji, hata hii hadithi asingeandika hiki kitabu. Leo tusingesoma kitabu cha Nehemia. I'm telling you, tusingesoma kitabu cha Nehemia. Lakini kwa sababu aliona mbali ya kwamba issue ya ukuta ni zaidi ya ukuta, ni roho za watu, kwa sababu ukuta kwa Yerusalemu ulikuwa na maana sana. Ulikuwa na maana ya kwanza ni security, mbili ilikuwa ndio identity yao. Yerusalemu bila ukuta sio Yerusalemu. Kwa hiyo kwake yeye aliona hili tatizo ni very serious kuliko mtu unavyoweza kufikiri, na akasema something must be done, lazima kuna jambo lifanyike. Na alipofanya lile jambo, ingawa alifanya kwa ajili ya watu wa Mungu, ghafla likamletea yeye neema kubwa sana na baraka kubwa sana. Hata leo tunajifunza habari zake. Wewe ni tai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni tai. Nakutia moyo ujitambue kwamba wewe ni tai. Mungu yuko ndani yako, iko nguvu ya Mungu ndani yako. Jambo la tatu, sio kila mtu atakuunga mkono katika maono yako.
Hata sasa wapo akina Tobia na Sanbalati. Kwa hiyo linda ndoto zako. Unajua, ungetegemea Nehemia alipoanza angeungwa mkono, lakini ukweli hakuungwa mkono. Watu walimpinga, wakamchukia na wakapanga vita kinyume na yeye. Ukiwa na ndoto usitegemee kabisa kuungwa mkono na kila mtu. Na by the way, kama unaishi maisha ya kutaka kumfurahisha kila mwanadamu duniani, you will end up, utaishia kuto kumfurahisha kila mtu. Utaishia hapo. Unaona? Kwa sababu haiwezekani. Na ninaposema hapa sizungumzi kwenda kuwachokoza watu, kwa sababu kuna watu ni wachokozi. Unaona? Mimi sizungumzi kwenda kuchokoza watu. Sizungumzi kutokuwa mtii kwa wale walio juu yetu. Sizungumzi kutokuwa na mahusiano na watu walio chini yetu au watu tunaofanya nao kazi. What I'm saying ya kwamba ukiwa na ndoto, huo ni ukweli. Kuna watu watakuinukia. Kwa hiyo ni jukumu lako kulinda ndoto zako ili ziweze kutimia. Na ndio maana tunamuona jambo la kwanza, Nehemia alipuuza maneno ya Tobia na Sanbalati, lakini baadaye akaona maneno haya hayapaswi kupuuzwa, akaweka walinzi. Jambo la tatu, hata watendakazi walikuwa wanafanya kazi kwa mkono wa kushoto na mkono wa kulia wameshika nini? Bunduki. Kwa sisi sasa huwezi kunikuta hata siku moja nimeshika bunduki au nimeshika mapanga, hapana. Nitaendelea na kazi, lakini pia nitapiga magoti kumwomba Bwana. Maana hiyo ndio silaha yetu. Silaha zetu ni za kiroho, lakini zina nguvu kuweza kuangusha ngome na fikra na mawazo. Zinaweza zikaangusha uadui, zinaweza zikaangusha kila jambo. Kwa hiyo unaona, unapoanza biashara yako ifunike na maombi. Unapoanza huduma, funika huduma yako na maombi. Kwenye ndoa yako ifunike ndoa yako na maombi. Funika watoto wako na funika mafanikio yako na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yafunike na maombi. Sikiliza sura ya 4 mstari wa 9, Nehemia anasema tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga. Tulimwomba Mungu lakini tukaweka na walinzi. Sura ya 4 mstari wa 16, ikawa tokea wakati huo nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakashika mikuki na ngao na pinde na darii na maakida, walikuwa nyuma ya nyumba yote. Alikuwa anafanya yote haya kulinda ndoto zake ziweze kutimia, kulinda mipango yake iweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli wao walishika mapanga, walishika mikuki, lakini sisi tutakamata maombi. Tutakamata maombi. Na ni maombi ndio yatatufanya ndoto zetu ziweze kutunzika. Sizungumzi kuomba alafu usifanye kazi. Unaona hao waligawa nusu, walikuwa wanafanya kazi, nusu walikuwa wanalinda. Mkono mmoja walilinda, mkono mmoja walifanya kazi. Maombi, kufanya kazi kwa bidii, milango inafunguka. Jamani, amina watu wa Bwana. Maombi, kufanya kazi kwa bidii, hiyo ndio hesabu ya mafanikio. Upande wangu natekeleza na Mungu kwa upande wake. Walimuomba Mungu na wao wakachukua hatua. Naomba niseme hili ninapomaliza, mtu wa Mungu. Katika maisha ya kawaida hakuna mtu anayetaka kuitwa mpumbavu au mjinga. Mimi nisingependa kwa kweli uniite mpumbavu au mjinga, na ninaamini na wewe vivyo hivyo. Lakini unajua haitoshi tu kuitwa, kukataa kuitwa mjinga kama tutaendelea kufanya mambo ya kijinga. Haitoshi. Yesu katika moja ya mifano yake anazungumza habari ya wajenzi wawili. Anasema mmoja ni mjenzi mwenye hekima na mwingine mpumbavu. Mpumbavu si kwa sababu Yesu alitaka kumuita mpumbavu, lakini alikuwa anafanya mambo ya kipumbavu. Unaona? Kwa hiyo hata watu kama watakuita mjanja lakini unafanya mambo ya kipumbavu, haitakusaidia. Haitanisaidia watu waseme, "Hey, Kaganga ni mjanja," lakini wanajua kabisa kwamba ninayofanya ni ya kipumbavu. Haitanisaidia. Huyu jamaa, huyu mpumbavu akaenda akawa anajenga nyumba kwenye mchanga, kafukua mchanga, akajenga nyumba kwenye mchanga. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anakwepa gharama. Kujenga kwenye mwamba ni gharama. Lakini pia alikuwa anakwepa kufanya kazi. Ili ujenge kwenye mwamba unahitaji kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo kujenga kwenye mchanga ni rahisi, lakini kazi hiyo haisimami.
Yesu anasema ilipokuja upepo, ikaja dhoruba, ukaipiga nyumba ambayo ilijengwa juu ya mchanga, Biblia inasema ikaanguka na anguko lake likawa kubwa. Lakini ile ambayo ilijengwa juu ya mwamba, mvua ikaja, dhoruba ikaja, ikaipiga ile nyumba ikasimama. Na Yesu anasema anayesikiliza maneno yangu na kuyatendea kazi, huyu ni mwerevu, ndiye anafananishwa na huyu mtu ambaye amejenga kwenye mwamba. Lakini kama unasikiliza maneno halafu uyatendee kazi, Yesu anasema huyu ni sawasawa na mpumbavu aliyejenga kwenye mchanga. Neno halina mizizi. Unaona? Kwa hiyo unapaswa neno tulielewe na tulitendee kazi. Uwe na malengo, uwe na mikakati, fanya kazi kwa bidii kwenye mikakati yako. Usisikilize majungu, usisikilize watu wanasema nini. Unaona, hata wale wanaokushangilia usiwasikilize. We focus kwenye jambo lako mpaka utimize ndoto. Usisherekee kabla ndoto haijakamilika. Usisherekee prematurely. Usisherekee kabla ndoa haijakamilika. Subiri ndoa ikamilike ndipo usherekee. Ninaamini ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo la baraka sana. Hallelujah. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Ni maombi yangu ya kwamba uwe na ndoto kubwa. Hata kama una mafanikio madogo, mafanikio hayo madogo yasikufanye ubweteke. Fanikiwa zaidi na zaidi. Ndicho kile ambacho Mungu anasema anatamani ufanikiwe kutoka utukufu hadi utukufu hadi utukufu hadi utukufu. Kama biashara yako iko kwenye level hii ya chini, basi pambana iwe katika level ya kati. Kama iko katika level ya kati, pambana iwe level ya juu. Jamani, amina watu wa Bwana. Kama umelima shamba eka moja, pambana ulime eka mbili. Kama ni eka mbili, pambana ulime eka nne. Kutoka utukufu hadi utukufu. Na ukifanya hivyo utaona ya kwamba unakuwa kwa uwiano kila itwapo leo. Unaongezeka kiroho, unaongezeka kiuchumi, unaongezeka kimaarifa. Na ngoja nikwambie kitu, unaongezeka kuheshimiwa. The more the blessings, the more the honor, whether you like it or not. Kadiri ambavyo Mungu anakufunika na baraka ambazo zinatokana pia na kushirikiana naye kwa kufanya kazi kwa bidii, ndivyo ambavyo watu watakuheshimu. Tunamheshimu leo Nehemia kwa nini? Tunasoma habari zake leo ni kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa na ndoto kubwa na aliitimiza. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tunapojifunza juu ya Nehemia kwenye kitabu hiki cha Hesabu ya Mafanikio, tukumbushe Bwana kuota ndoto kubwa. Tusiridhike na mafanikio madogo, bali tutamani makubwa zaidi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kutazama vipindi vya Joy Gospel TV. Injili iendelee.